Safiri kuelekea Libya kucheza mchezo wa kombe la shirikisho. Kiufundi nataka tumeshaitazama Simba, bila shaka umeiona Simba mpya ambayo imekuwa ikizungumzwa. Kwa Simba kwa utakuwa ni mchezo aina gani?
Mchezo mwingine mgumu inawezekana ni kikawa ni kipimo chengine kizuri ambacho kitaonyesha wamefikia wapi kwenye ujenzi wa timu yao. Wakati unaitengeneza timu unahitaji michezo migumu ya aina hii ili kujua project yako imefikia wapi. Hizi mechi mbili za ligi of course nimeona Simba wameshinda magoli mengi, clean sheet, wametawala sana mchezo. Lakini Tabora na Fountain Gate hawakuwa test sana Simba defensively. Wanahitaji pia mpinzani ambaye anaweza yani Simba kukutana na timu ambayo itampa pressure yeye, wanaweza kureact vipi? Wanawezaje kuhimili hiyo pressure? Wakutana na timu ambayo labda inaweza kuattack vizuri. Wakutana na timu ambayo inaweza kudefend vizuri, wanawezaje yani wanawezaje kukabiliana na timu ambayo inazuia vizuri? Mipango yao ipo namna gani? Wanawezaje kumfungua mpinzani kama huyo? Kwa hiyo hii mechi dhidi ya Ahli Tripoli tunataka kuona vitu kama hivyo. Labda Ahli ana wachezaji ambao wanaweza kuwafanya Simba wakawa under pressure. Mfano huyo Mabululu ambaye watu wanamzungumza sana, experience yake, uwezo wa kufunga magoli atawasumbua, wataweza kudeal naye vipi? Lakini Ahli tunategemea kwamba hata mipango yao ya kujilinda inaweza ikawa mizuri. Sasa Simba nao watareact vipi kukutana na timu ambayo ina defend vizuri? Kwa hiyo bado ni mechi ambayo kwangu mimi nataka kuona maendeleo ya kikosi cha Simba yapo namna gani.
Kwa mtu ambaye afahamu, nataka utuambie Al Ahli Tripoli ni timu aina gani, na kama hukuifuatilia sana basi timu za Libya au za ukanda huu ni timu ambazo zinapenda kucheza mpira wa aina gani?
Ahli Tripoli kwanza sio timu ambayo mimi nimeifuatilia sana hapa kati, lakini sio timu ambayo inatisha sana barani Afrika. Walikuja hapa mara ya mwisho dhidi ya Biashara wakafungwa goli 2-1, sijui
Ile biashara
Goli 2-0.
goli 2-2.
kushindwa kusafiri.
Biashara wenyewe wakashindwa kusafiri.
Biashara kushindwa kusafiri.
Kwa hiyo sio timu ambayo labda inakuwa inafanya mambo ya ajabu sana kwenye michuano kama hii, bado ni timu ya daraja la kawaida. Na kimizani inawezekana Simba, sio inawezekana, Simba ni mzito kushinda hawa Al Ahli Tripoli. Na Simba kwenye hii michuano ameshatuonyesha kuna baadhi ya timu hababaiki nazo, yani amekuwa kuzimudu, anazimudu. Timu ambazo zimekuwa zinampa tab Simba ni wale magiant kabisa wenyewe, Al Ahly, Mamelodi, Raja, sijui Wydad, lakini hizi timu zingine za madaraja ya kati amekuwa na deal nazo vizuri tu. Kwa hiyo hii ni hawa Al Ahli Tripoli sio wabaya, lakini sio timu ambayo unaweza kusema labda Simba atababaika nayo. Ameshatuonyesha kwamba timu kama hizi Simba anaweza kudeal nazo vizuri tu.
Umeiona Simba hii ikimalika sehemu gani chini ya Mwalimu Fadlu kwa mechi kadhaa ambayo imecheza?
Mi bado nataka kuona, unajua. Mi bado sijajiridhisha kwa 100%. Fadlu amecheza mechi mbili za ligi, amecheza mechi mbili za yes, amecheza zile Community Shield.
Mchezo wa kirafiki APR na
Mechi ambayo niliiona Simba wapo under pressure kweli na walikutana na mpinzani madhubuti ni dhidi ya Yanga. Na uliona zile nafasi ambazo Yanga alikuwa anazitengeneza. Kwa hiyo inawezekana kuanzia pale coach kuna vitu vingi amebadilisha kwenye kikosi chake. Kwa hiyo tunataka kuona pia kutana na hao wapinzani wengine wagumu. Kwa hiyo mimi kwa Simba sasa sipo kwenye nafasi ya kuzungumza sana kile ambacho anakifanya uwanjani. Bado nahitaji time zaidi kuona wakiwa uwanjani nini ambacho watakuwa wanaendelea kufanya.
Basi kwa kumalizia kabisa tuhitimishe, nataka tuzungumzie kwa ufupi sana mchezo wa Young Africans dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Yanga anakwenda kucheza na timu ya aina gani?
Hawa CBE hawa wenyewe mimi pia sijafuatilia sana na siwajui, na inaeleweka watu wa Ethiopia huko mimi nawafuatiliaje. Lakini pia hata ukiangalia wao hawana historia ya hivyo kwenye hii michuano, na club zetu zilivyofika hazitaki tena kubabaika na club kama hizi, lakini pia zinatakiwa kuwa na mahesabu mazuri na michezo kama hii. Mechi ya ugenini saa nyingine ni mechi ya kwenda kupata matokeo ambayo yatakufanya ukirudi nyumbani usio na mzigo mzito. Mfano tumeona Ahli hawa, sijui hizi timu za Kiarabu mara nyingi zikienda kwenye mechi za ugenini wala hazihangaiki na ushindi, zinaweza kupata sare tu, alafu ukienda kwao kule ndio utakutana na cha moto. Japokuwa mechi una adapt nayo, Yani haiwezekani unaona kabisa mazingira ya kupata ushindi alafu unasema mimi huku sitaki kushinda, ni ugenini, nataka tu kuifanya mechi iwe hai. Kama kuna uwezekano wa kushinda hata tano, shindeni. Kama hakuna uwezekano basi ifanyeni mechi iwe hai ikiwa kwenu. Yani asije Mbaya ukienda ugenini kutokea matokeo ambayo yatawavunja moyo hata nyinyi. Ukiwa ugenini ukishapigwa 3, 2 bila, inakuwa inawavunja moyo kwamba tunarudije, japokuwa inawezekana, lakini sio matokeo mazuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapokuwa ugenini ni kufanya mechi ya nyumbani usiwe na mzigo mzito. Lakini kama unaona kuna opportunity ya kumbabua mtu, wewe mbabue tu. Na kwa kitu ambacho amekifanya Yanga nao nafikiri minimum inabidi wafike group stage kwa hichi ambacho amekifanya misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo hawa CBE hawataki kuwa kikwazo, wanatakiwa watolewe
Nasi tukushukuru, lakini pia tukutakie mechi njema. Chama lako wiki hii linacheza Manchester.
kabisa. Sema letu alikuwa na swali hapa la mwisho. Ndi kweli?
Nilikuwa na swali. Umeiona radha au testi ya mpira wa Ethiopia, na kuna wachezaji kama wa Ethiopia na kuna wachezaji kadhaa ambao walikuja hapa kwenye timu ya national team ya Ethiopia.
Mpira
Unaona Young Africans wana nafasi ya
ya kuwatandika hawa.
manake uliona ladha yao, test yao.
Niliwaona wana nguvu, technical ni wazuri, wana pass mpira vizuri, wanaweza kufika eneo la mwisho. Hata dhidi ya Kongo walitengeneza nafasi kama mbili hivi, sasa umaliziaji wao hawakuwa mzuri. Kwa hiyo hata CB unajua huwezi kwenda kichwa kichwa akasema eti ataburula nje tu. Champions League unajua lazima uheshimu title ya hiyo michuano mliokuwepo. Wote mliopo hapo mabingwa. Hata Yanga alivyomtoa, unajua hata Yanga sikamtoa nani ule Vitalo kwa kishindo. Lakini hakumtoa kwa maneno. Yaani haikuwa tu Yanga ni wakubwa zaidi ya Vitalo basi hayo maneno ndio walienda kufanya kazi pale uwanjani. Kwa hiyo cha kwanza wewe huo ukubwa wako nenda kauonyeshe pale uwanjani. Yaani waonyeshe watu kwamba wewe kweli kuna tofauti wewe na ya huyo pale uwanjani. Kwa hiyo pale uwanjani ndio maana amesema kila kitu, sio maneno. Na Yanga ameshatuonyesha hiyo, wana wachezaji wakomavu, benchi la ufundi ambalo ni zuri, hawadharau mechi, na ndio maana wakatoa kichapo cha goli 10 kwa Vitalo. Kwa hiyo hata hawa hawataki tu kusema kwamba sisi ni wababe kwenye mdomo, wanatakiwa kudhihirisha ubabe wao uwanjani pale.
Turudi nyuma kidogo. Kuna kauli moja ya Mudathir Yahya Abbas kuwa kama wachezaji mnawakebei hivi wachezaji. Hiyo kauli wewe umeichukuliaje mara baada ya ushindi wa jana?
Yaani mimi bwana kwanza sijui alikuwa anasema nani ambao wanawakebei. Lakini kama yeye anavyovaa ile national jezi ya national team anavyojihisi kwamba ni yake, na sisi pia ndo tunavyojihisi ni yetu. Ile timu ya taifa babu. Hasa mimi timu yangu timu gani? Si timu ya taifa. Kwa hiyo kama naona kuna vitu haviendi sawa niseme. Alafu sio kukebehi, ni tunatoa maoni. Hivi kwa hiyo vile ambavyo walifanya kwenye mechi ya Ethiopia, nyie mlikuwa mpo radhi ndio waende wakarudie kwenye mechi ya Guinea? Yaani vile vile tupangiwe fullback winga, tuwekewe muda nje, yaani watu waende wakatry pale.
Lazima mzungumze.
Alafu tukisema eti ndo tunakebei, sisi tunatoa maoni yetu. Labda alikuwa hatulengi sisi, labda anajua wanaomlenga. Lakini huwezi kumwambia eti Mtanzania asitoe maoni yake juu ya timu yake. Sasa ataenda kutoa nitoe maoni yangu juu ya timu gani? Mimi ni Mtanzania na ile ndo timu yangu. Na hata kuendeshwa sinaendeshwa pia kwa kodi zetu. Sasa tuseme sijui.
Kwa hiyo tunapiga mstari, hakuna mtu aliyewakebei wachezaji.
Mimi sitaki kuwasemea wengine. Na ndio maana nikasema sijui anamlenga nani. Lakini kama hata kutoa maoni ni kukebei, hiyo atakuwa anakosea. Alafu unajua mpira huu, acha hata national team, hata akiwa na jezi ya Yanga, akikosea watu watamsema tu. Na mimi kwa mfano mimi binafsi sitaki kusemea, mimi sijakebei, mimi nimetoa maoni yangu na maoni yangu nimeona kwa kiasi kikubwa, sisemi kwamba makocha amenisikiliza mimi, wala hajanisikiliza. Lakini kile ambacho mimi nilikuwa nakifikiria na wao ndio walichoenda kukifanya. Kwa hiyo yani basi wangerudia basi kama vile walifanya dhidi ya Ethiopia, kama yale yalikuwa si makosa. Kwa nini mechi ile wameenda kubadilika? Ni kwa ajili wameona kile walichokifanya dhidi ya Ethiopia kilikuwa makosa. Ndio maana hawakurudia tena kupanga fullback winga. Na ndio maana hawakurudia kuacha wachezaji muhimu bench. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutoa maoni yetu, na hatuwezi timu ya taifa tukakaa kimya alafu tunaona kabisa inafanya vitu ambavyo sivyo, alafu kukosea mbona kitu cha kawaida, hakuna mtu ambaye akosei. Benchi la ufundi litakosea, mchezaji atakosea, wewe na mic zako kuna siku utakosea, mimi nitakosea. Kwa hiyo mtu anapokuambia useme unakebehiwa, ni mtu anatoa maoni yake. Ile ni national team bro.
Okay, shukrani.
Shukrani.